Na Tosent hapa, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Bwana, dakika 90 zimetamatika. Young Africans amekubali kichapo cha goli 2 kutoka kwa Al Hilal. Kichapo hicho wana Yanga wanasema sio kigeni kwao kwa sababu mwaka jana kwenye mchezo wa kwanza walikula chuma tatu hapa hapa. Mwaka huu ni kama yamejirudia hivi, wamepunguza goli moja. Pengine kwa dakika 90 hizi ulivyoiona Yanga hii ya Ramovic na Yanga ya Miguel Gamondi, kuna utofauti kwenye maeneo gani? Imechangamka Yanga ipi? Endapo Gamondi angekuwepo kingetokea hichi kilichotokea kwa namna mtindo wa Gamondi anavyocheza, ama leo Ramovic amefeli sehemu gani?
Okay, mpira tumeuanza vizuri, ni kwamba tulishindwa kutumia nafasi kipindi cha kwanza, tulipata chances nyingi. Tunaona kina Dube, kina Azizi walipoteza chance nyingi za kufunga. And siwezi kumkopea Ramovic na Gamondi kwa mechi moja. Ramovic ni mechi ya kwanza naiona. Gamondi kipindi alichokuwa Yanga amefanya kazi yake kubwa, tunamshukuru. Sasa hivi tuko kwenye chapter nyingine ya Ramovic. Labda cha kuongezea hapa kwenye kipindi cha pili cha Ramovic ni kwamba kipindi cha pili kocha alifanya mistake kwenye substitution kwa sababu alivyomtoa Duke Abuya na Mudathiri, I mean alivyomtoa Duke Abuya na Maxi, kiungo kilipwaya. Kiungo kilivyopwaya tuliwapa Al Hilal nafasi ya kupandisha mashambulizi, kucheza counter attacks mpaka magoli, goli lao la pili limetumika kwa counter attacks baada ya Azizi kupigwa chenga kuangushwa, wakapiga counter attack ikaenda kwa mshambuliaji wao yule akafanya the rest. Kwa hiyo ni errors zimetokea tu kwamba kocha naye ni binadamu, labda huenda zile sababu alizotegemea atafanya zitaleta impact, lakini hazijaleta impact. Sababu aliyofanya kumtoa Max na Duke Abuya, I think ndio iliyodhoofisha kiungo cha Yanga na kusababisha matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo hopefully na imani hata benchi la ufundi limeona mistake mbili tatu zilizotokea. Kwa hiyo na hopefully ataenda kudiscuss kule Avic masuala yote yaliyojitokeza kwenye mechi ya leo, wanaweza kaenda kurekebisha. Na kusema Yanga tumefungwa mechi tatu mfululizo ni mpira. Man City kafungwa 5 in a row na unaona Guardiola kaongezewa hadi contract, kaongezewa mkataba, sasa hivi atakuwa for the rest 2 years kwenye kikosi cha Man City. Kwa hiyo ni mpira ni mchezo wenye matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo ni fluke tu imetokea kwa Young Africans. Tunaona mechi tatu mfululizo tunapoteza. Sio Young Africans tu, hata tunaona Madrid walipoteza 3 in a row, walikuwa na matokeo mabaya. Man City ni mfano mzuri na wa kuigwa kwa hiki kinachotokea kwa Yanga. Kwa hiyo kufungwa sio kuanguka. Unapofungwa inabidi usit, ulearn na ujifunze pale ulipokosea ili kusudi uweze ku overcome na ku rise up tena. Kwa hiyo mimi na imani kwamba Yanga tuko kwenye kundi gumu, kuna hawa MC Alger, kuna hawa TP Mazembe, ni mechi, tuna safari ya Algeria, tuna safari ya Congo, tuna mechi ngumu sana. Kwa hiyo wachezaji wetu na benchi la ufundi, ninachoomba kwa sasa hivi ni kipindi cha mpito tunachopitia, wa cool down na calm down, pressure ishuke, tu focus na hizi mechi ambazo ziko kwenye kundi letu tuweze na hizi mechi mbili zilizobaki za hapa nyumbani, mechi ya TP Mazembe na Alger, MC Alger, inabidi tucheze kwa ukomavu wa hali ya juu, tutumie advantage ya home ground ili kusudi tutapoenda kule away tuende kutafuta hata suluhu au na kushinda. Inawezekana. Mpira ni mchezo kama nilivyosema, una matokeo matatu, kwa hiyo lolote linawezekana. Kama tuta bounce back vizuri, kundi tunaweza tukaenda robo finali. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa uongozi wasi panic, wakae chini. Kocha Ramovic ndo mechi yake ya kwanza, kwa hiyo nampa muda bado, kwa hiyo nitamjudge after 5 match. Kwa hiyo lililotokea la leo ni kama fluke tu, litapita. Tu focus na mechi zinazokuja mbeleni, tutafanya vizuri tu.
Okay.
Yes.
Bwana, wanasema anapokuja kocha mpya morali inakuwa ni ya juu sana kwa wachezaji. Kila mmoja anatamani aonyeshe kitu ili awe kwenye first 11 ya mwalimu. Young Africans wana wachezaji wazuri wa kimataifa, wakongwe, lakini pia wana profaili kubwa kubwa, wakina Chama, Pacome hivyo, kina Aziz Ki. Pengine kuna motisha ambayo imekosekana kwenye kikosi cha Yanga juu ya ujio wa kocha mpya kwa jinsi ulivyowaona kwa appearance ya mchezaji mmoja mmoja.
Okay. Huwa tunasema kitu kipya kikija kinakuja na vitu vingine vipya vingine ndani yake ambavyo mnaweza msione kwa macho ya nje.
Of course Ramovic ni kocha mpya, kwa hiyo amekuja na falsafa yake, amekuja na mbinu zake, techniques zake. Kwa hiyo wachezaji wengine wametoka kwenye international break, wamekuja kukuta Ramovic kaendelea na mazoezi na wachezaji ambao walikuwa hawajaenda kwenye international break. Kwa hiyo muunganiko na muda wa kukaa na wachezaji ulikuwa ni mdogo sana. Unaona kabisa international break imeisha, tuna siku mbili za kujiandaa na mechi. Kwa hiyo muda ulikuwa ni mdogo na mfinyu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tumpe kocha muda na imani wachezaji wata click, tutarudi kwenye fomu yetu, kwa sababu hii ni fluke tu inapita. Hopefully tuta bounce back, wachezaji morali itapanda, na ninacho imani sasa hivi kila mchezaji atacheza kwa ari ili aweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu Gamondi alikuwa ana kikosi chake cha kwanza na substitute zake. Kuna wachezaji ambao walikuwa hawatumii kama kina Kibwana, kina Faridi, akina Sure Boy. Kwa hiyo na imani sasa hivi kila mchezaji atataka ku show up, ku fight kwenye mazoezi ili kusudi aweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ndio italeta morali. Wachezaji wote wakiwa na fighting spirit, kocha mwenyewe atakuwa inamuia vigumu kupanga squad. Kwa hiyo na imani kwamba kwa ujio mpya wa Ramovic kutaibua wachezaji wapi, kutaibua wachezaji ambao walikuwa wamesinzia kwamba hawana nafasi kwenye first 11, watainuka, wataonyesha kitu chao, wataonyesha kitu kipya mazoezini, watampa nafasi hata Ramovic aweze kutumia kwenye mechi mbalimbali, kwa sababu tuna CRDB Federation, tuna NBC Premier League, tuna Champions League, kwa hiyo kuna mashindano mengi. Kwa hiyo hapa wachezaji inabidi waonyeshe fighting spirit kwenye mazoezi ili kusudi Ramovic awe na wigo la kupanga kikosi kipana. Atakuwa na kikosi kipana, kwa hiyo kila mchezaji atataka, kama kila mchezaji akiwa kwenye piki yake, tamuia hata vigumu kupanga kikosi. Na imani hata zile injury tulizonazo, kama kila mchezaji atakuwa kwenye piki yake, hata zile injury tunaweza tukazisahau, kila mchezaji akaonyesha fighting spirit. Kwa hiyo sasa wachezaji wanatakuwa akili zao ziwe kwenye kufocus, kusahau ya nyuma na twende mbele. Yaliyopita si ndio wanasema tugange yajayo. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema inshallah, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutangulie katika mechi zinazokuja, tuta tukafanya vizuri zaidi na kushangaza dunia na Tanzania kwa ujumla. Kwa wale waliotubeza, kwa hiyo kila kitu tunasema inshallah. Kwa hiyo yote yote tunamwachia Mungu.
Kabisa. Bwana, tumalize na hili. Magoli mawili leo, kukosekana kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Khalid Aucho, lakini pia ingizo jipya kutoka kwenye majeraha ya Ukwasi, lakini pia mabadiliko ya kocha, ujio wa mashabiki uwanjani na matokeo yao ya ushindi. Kwako wewe, tunarudi kwenye hivi vyote nilivyoviorodhesha, umeondoka na nini kwenye mchezo wa leo baada ya dakika 90?
Nilichoondoka na leo kwenye mchezo wa leo ni kwamba tuna pengo la Khalid Aucho. Now since ni mchezaji muhimu kwenye kikosi chetu na ni first 11 wa timu, pengo lake limeonekana kwa sababu timu ilikosa balance pale katikati. Abuya na Mudathiri I think ni mechi yao ya pili kama sio ya tatu wanacheza pamoja, kwa hiyo hawana chemistry nzuri, lakini Aucho akicheza na Mudathiri kuna chemistry nzuri sana. Aucho anajua kutuliza mashambulizi, Aucho anajua kukaba. Kwa hiyo yote kwa yote majeraha tuliyopata yameturudisha nyuma, lakini sitaki kusema kama yameturudisha nyuma, lakini yote kwa yote tu focus na mechi zinazokuja, na kwa sababu kila mchezaji aliyoko kwenye Young Africans ametumwa kuja kupambania badge. Kwa hiyo kitu ninachoweza kusema ni kwamba mchezaji yote anayevaa jezi Young Africans inabidi acheze kwa kufocus na kuipa timu matokeo. Na hata mchezaji aliyoko majeruhi, kwa sababu tuna wachezaji wengi sana, kwa hiyo tuachane na wachezaji walioko majeruhi kwa sababu wameshapata majeruhi, hata tukiongea hawawezi kurudi. Kinachotakiwa kwamba mchezaji atakapopata majeruhi tuwe na replacement yake, na huyo replacement yake atacheza ile namba, acheze kwa kujiamini, acheze kama ameshacheza mechi kama 10 20. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila Aucho, Boka ni first 11, ni wachezaji first 11 kwenye squad, tumewamiss leo uwepo wao. Kwa hiyo tunaombea kwa Mungu aweze kupona na kurejea kwenye nafasi zao na kuweza kuipambania na kuisaidia Young Africans, sababu ni wachezaji muhimu kweli, wameumia. First 11 ya timu ikiumia lazima kuwe kuna kuyumba, ups and downs. Kwa hiyo hopefully watakaporudi, watakapo recover kwenye afya zao, tutafanikiwa na tutapata matokeo mazuri tu. Kwa hiyo yote kwa yote, naomba uongozi wa Young Africans uweze ku relax na ku take kama challenge na somo kwamba Mpira ni matokeo wenye matokeo matatu, kwa hiyo tuangalie yanayokuja mbeleni na inshallah Mungu atatusaidia. Tukifocus tutafanikiwa kwa mbeleni. Wachezaji wasikate tamaa, morali ya mke kina Mwamnyeto na kina Job, ma captain waamshe wachezaji wenzao. Kila mchezaji acheze kwa fighting spirit. Young Africans kama tunavyosema daima mbele, nyuma mwiko.
Bwana, naweza nikakupa pole kwa hichi kilichotokea, niko sahihi?
Of course nimeumia kama mpenzi na mwanachama wa Young Africans, nimeumia, lakini mpira tunasema ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo nimeumia kweli, lakini sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba namwachia Mungu. Kuna mechi zinazokuja mbeleni na imani tutashinda. Fighting spirit inabidi iongezeke. Fighting spirit ikiongezeka tutashinda na tuta overcome hizi challenges zilizotokea.
Okay.
Yes.
Mtani wako anakuja kesho kucheza hapo, utakuja kuiangalia game
Nitaiangalia kwenye TV. Yes.
uwanjani?
Uwanjani sitaweza kuja.
Lakini kesho mapumziko.
Yes, nitaangalia nyumbani tu, nitakuwa nimechill na iangalia mechi yao na of course.
Okay.
Yes, siwezi kuwaombea mazuri watani zangu. Yaani mimi lolote litakalowakuta, lolote baya litakalowakuta kwangu litakuwa heri, kwa sababu najua hata leo mitandaoni na naogopa hata kushika simu yangu kwa sababu nikifungua, nikiscroll WhatsApp, Instagram nakutana na vitu vya ajabu.
Pata pressure. Hiyo inabidi uifunge kesho tena hiyo.
Simu inaizima muda si mrefu, nitaiwasha kesho kwa sababu
Hatari sana.
hata gari nilikuwa nimesahau nimepaki wapi. Kumbe nimepaki ku gari. Nimeenda kule nahangaika. Ndio mpira. Mpira yani unaweza kukutoa out of mood, yes.
Mudi. Bwana, shukrani sana bwana.
Pamoja sana.